Oya Singa Singa, mzee wangu uko sawa?
Yebo. Vizuri sana. No complaint.
Leo bana, wakati tunafikiria kuhusiana na heshima ya Bongo Flava, mimi nikakumbuka kitu kimoja zamani zamani, kipindi kile tunakuwa, mzee wangu, niliwahi kusikia story kwamba Tamaduni Music, tukianzia hapo, Tamaduni Music ni kama iliuawa kimpango mpango hivi, kulitengenezwa mchoro mzuri ukaidhoofisha Tamaduni Music na hip hop kwa ujumla.
Yeah.
Yani haya tunayozungumza leo kuhusiana na hip hop yalianza kuonekana pale, yani mipango ilianzia pale, na moja ya mpango ni kukutoa wewe Tamaduni Music kukupeleka, ilikuwa ni lebo ya nani, ni ya AY na inaitwa nini Music, inaitwa Unity Entertainment.
Unit Entertainment.
Inaitwa Unity Entertainment. Inasemekana kwamba ile plan ulikuwa ni mchoro rasmi wa kuidhoofisha Tamaduni na hip hop kwa ujumla. Wewe unalizungumziaje hilo swala? Inasemekana.
Nitasema katika muktadha wa namna mbili. Wa kwanza huo ambao umeusema, kuna watu walikuwa wanafikiri hivyo ama bado wanafikiri hivyo mpaka leo.
Okay.
Lakini kwa upande wangu mimi, Tamaduni Music bado iko, kwa sababu ile ni roho, unajua. Roho haifi. Mwili utaondoka lakini roho haifi. Roho bado ipo, na ndio maana mpaka leo naona kuna watu, kuna copycats wengi. Kuna watu wengi bado yani wana rap kama Stereo, kuna watu wengi bado wana rap kama One Thing Incredible, kuna watu wengi wana rap kama Songa, kuna wengi wana rap kama Nikki Mbishi hivyo. Yani baada ya sisi hakuna wasanii wengine ambao walikuja na kitu kipya ambacho leo tunaweza tukasema hiki ni kitu tofauti. Kwa sababu ukitoa sisi unakutana na kwa mfano mtu kama Young Dee.
Okay.
Young Dee ana njia yake yani siku nyingi sana, na I respect him for that. Na kuna Country Boy. Country Boy yani ana njia za namna yake. You see, na hawa ni watu ambao ni madogo lakini tulikuwa wote wakati mmoja kipindi kile na kina Mariam Godzilla.
Yes.
Lakini baada ya hiyo generation, hii generation ya sasa hivi hauoni kama kuna kitu kipya. Unaona ni matokeo ama mazao ya ile generation yetu. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa kuzingatia hayo, kwangu sioni kama Tamaduni Music imekufa, kwa sababu hiyo ni culture ambayo inaendelea kudumu. Wengi huwa wanaanzia kwenye Tamaduni Music, lakini originally sisi tulianza na Music Lab ama M Lab wakati ule nikiwa mimi, Ben Pol, Grace Matata, Nikki Mbishi, One The Incredible, kina Songa na Ghetto Ambassador walikuja mwishoni mwishoni sana. Lakini kwa wakati ule sasa tulikuwa tuna mkataba wa kazi. Na mkataba wa kazi ulikuwa ni miaka 3. Kuanzia 2010 mpaka 2013 binafsi nilikuwa nimemalizana na Music Lab. Kwa hiyo nilikuwa nimesettle. Tena nakumbuka nilikuwa nataka tu kupumzika. Ila AY alini approach na kusema, dogo inakuwaje? Unataka kupumzika nini? Mimi unaona napumzika? No, let's do something. So ndipo hapo ambapo tukafanya mkataba ule. Nakumbuka ulikuwa ni contract ya mwaka mmoja na Unit Entertainment. Yes. Kwa hiyo hapakuwa na mahusiano katika ile hoja yako kwamba mimi kwenda Unit Entertainment ulikuwa ni mkakati wa kuua Tamaduni Music. Tamaduni Music haikufa sababu iliendelea sana baadaye.
Okay, waliosema hivyo wali quote kwamba hapakuwa na nyimbo nyingi ambazo zilitoka Unity Entertainment. Yani so haikuwa kama matarajio ya watu wengi kulinganisha na ambacho lideliver ndani ya Tamaduni Music.
Kimsingi na Tamaduni Music iko hivi. Unaona hapa kuna wakati tulikuwa nani, Rich alikuwa anazungumzia albamu ya pili Experience, lakini albamu ya kwanza inaitwa African Sun ambayo album nzima ilizalishwa Music Lab chini ya label hiyo.
Yeah.
Mimi Tamaduni Music ilikuja hapa baada ya sisi kuwa tumemaliza mikataba na M-Lab, sisi watatu sana sana, mimi Nikki Mbishi na One. Kulikuwa kuna haya makubaliano na Duke Touches na wadau wengine wa Tamaduni Music kwamba tufanye hiki kitu. M-Lab imefika hapa sasa, studio zimefungwa na mikataba imeisha, tufanyeje? Tuache tu? Hapana. Lakini Duke alikiri kwamba hakuwa na uwezo wakati ule, hakuwa na capacity ya kutusaini mimi Nikki na One tena. Kwa hiyo akaomba tushirikiane kumzaa na kumlea na kumtunza mtoto anaitwa Tamaduni Music. Lakini the idea ama the concept was tusikae sisi tu, kuna watu wengine wanafanya hip hop wengi tu, kina Nash MC, kina Mansuli na wengine wengi sana, kina P the MC, tuwakusanye hawa watu Sisi tumebahatika kupata nafasi kubwa ya kwenda mbele pamoja na Nash MC wakati Nash pia alikuwa anasikizwa sana kama Mansuli. Basi tuwape na wenzetu nafasi iwe platform kwa watu wote ambao wanatakiwa kwenda juu huko. Basi Tamaduni Music iwe ndio platform maalum kwa ajili ya kukuza na kulea na kutoa vipaji vya hip hop. Kwa hiyo kimsingi Tamaduni Music haikuwa na impact kwangu. Mimi nilikuwa na impact kwa Tamaduni Music. Tu by the way ya Dula, salute sana. Ndio interview ya kwanza na naikumbuka mpaka leo. You see, alienda tu mahali kwa Mbezi. Mnamkumbuka Mbezi, Godfather.
Sure.
Akausikia wimbo wangu fulani unaitwa I Better Do It. Sasa huyu nani huyu dogo gani? Pesa mbona dogo tu fulani yuko form 5. Yuko form 5 ana rap sana. Yuko wapi? Yuko shule, mimi kwa boarding. Pia akirudi tu namtaka. So kulikuwa kuna huu muunganiko, unatoka mtaani unakuja redioni, redio zitakupush, utasikika kwa watu. Sasa ndo unaanza kuona sijui interviews hapa na pale, unafanya hiki, unapata madili haya, unapata shows nini, unaendelea hivyo.
Shows.
Lakini specifically kwenye hiki kiwanda cha hip hop kuna wakati tulianza kuhujumiwa.
Nani alikuwa na hujumu na ilikuwaje?
Watu wengi tu, wadau wengi walikuwa na hujumu, baadhi ya media zikiwemo vituo vya televisheni pamoja na maredio, hata mengine maredio mengine makubwa. Yani ukiona msanii wa hip hop alikuwa anapigwa kuanzia tuseme mwaka 2015 kurudi nyuma, heshimu hao wasanii kwa sababu walikuwa wana earn, kwa sababu mazingira yalikuwa ni magumu, na kuna vituo vingine vya redio unakuta kuna watu walikuwa wanakasirikiwa na mabosi wao kwa sababu ya kusupport tu hip hop.
No.
Naambia mziki gani? Mziki haulipi. Si ndio kilichopandwa? Kuna watu walitaka hii ionekane kwamba mziki wa hip hop haulipi, hauna mchongo. Kwa hiyo hata kwenye rotation DJ akikaa atapiga say 80%, ndo tuseme okay, ili ieleweke kwa wepesi, Bongo Flava labda nyimbo za kuimba imba, 20% tu hip hop. Na hapo msuli kweli unakazwa. Mnaenda kwenye shows, kulikuwa kuna abuse wakati fulani. Kuna shows unaenda wanaonekana wanaostahili kupanda ndege wasanii wa kuimba imba.
No.
Nye hip hop mnaitwa ngumkumeza, kubumkuba kule tu basi.
Napanda mafuso.
Lakini hatukujali. Sasa ndio haya mambo unaona the transformation kutoka mtaani kwenda MLab. MLab ilitengeneza Stereo huyu unayemuona hapa sasa hivi, ambaye hana kitu hata cha kupoteza, kwamba ilikuwa ni beyond music. MLab was beyond music. Yani one of the remarkable record label kupata kufanya nazo kazi, na ilinifundisha kuelewa thamani.
So
Thamani ni kitu gani? Na kutoka hata baada ya kutoka MLab na kwenda Unit Entertainment, pale sasa ndipo niliweza kutambua sasa kumbe thamani yangu ni hii.
Kwa AY.
Wakati watu wengine walikuwa nafikiri mimi nifanye labda nyimbo sijui 50 ndio ionekane Unit Entertainment kuna kazi, lakini kuna mambo mengi sana, kwa sababu unakumbuka nikiwa na Mbwene tukafanya Usione Hatari na Ben Pol. You remember even the video?
Naikumbuka, of course.
Unakumbuka nikafanya collaboration na ni kuna wimbo nilikuwa na wimbo na Dimples, hatukuutoa tu baadaye kwa sababu fulani fulani, lakini nikafanya wimbo na Victoria Kimani.
Yeah.
Victoria Kimani ambaye amefanya kazi hadi na Jadakiss, ambaye alikuwa amesainiwa kwenye record label kubwa sana hapa Afrika.
Yeah.
You see. So vitu vya namna hiyo, lakini kulikuwa kuna mambo mengine tena pendo tukageuza hata malipo yangu, mfumo wangu wa malipo haikuwa kawaida tena. Toka pale sasa nilikuwa naweza kufanya decisions kwamba unanitaka kwa show wapi, utaratibu umekaaje, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, unaweza, it's okay. Kama kuna room ya negotiation tuna negotiate, kama tunashindwana tunashindwana. Na mimi yani watu wengi nadhani watakuwa ni mashahidi ambao wamewahi kuzungumza business na mimi. Kuna lines zangu ambazo najua ni lazima hizi nizipate nikae sawa. Ukishindwa kumeet hizo, no business.
Kuna hapo sasa kwenye hiyo ya kwamba wadau wanataka wapindue meza, inasemekana kwamba hata wasanii akiwemo Diamond Platnumz taarifa zilimfikia hizo, so kila mtu akawa anajaribu kubounce back, kuibalance game ili game ya rap isipotee. Na nasikia hata wimbo wako Mpe Habari, wewe mwenyewe binafsi sehemu yako ilikuwa ni kufanya kazi na Diamond Platnumz, lakini ikatokea kilichotokea, Ukafanya kazi na Mavoko. Unakumbuka nini katika hiki ambacho mimi nakizungumza? Lengo lilikuwa ni Diamond, baadaye akaja akafanya chorus Mavoko, au ilikuwaje?
Kimsingi kulikuwa kuna mpango mkubwa sana ulikuwa ni kufanya kazi na Diamond.
Okay.
Sawa, lakini kulikuwa kuna phases. Na yeye mwenyewe ndiye alisema hivyo. Tutaanza na sema tutaanza na wadogo zako hao. Kwa hiyo mtu wa kwanza kwanza naye alikuwa ni Rich, wa pili alikuwa ni Rayvanny, wa tatu alikuwa ni Harmonize, alafu baadaye tufanye naye yeye mwenyewe.
Yeah.
Lakini hatukuweza kufika huko. Nadhani sio.
Kwenye hiyo ya kwamba wadau wanataka wapindue meza, inasemekana kwamba hata wasanii akiwemo Diamond Platnumz taarifa zilimfikia hizo, so kila mtu akawa anajaribu kubounce back, kuibalance game ili game ya rap isipotee. Na nasikia hata wimbo wako Mpe Habari, wewe mwenyewe binafsi sehemu yako ilikuwa ni kufanya kazi na Diamond Platnumz, lakini ikatokea kilichotokea, ukafanya kazi na Mavoko. Unakumbuka nini katika hiki ambacho mimi nakizungumza? Lengo lilikuwa ni Diamond, baadaye akaja akafanya chorus Mavoko, au ilikuwaje?
Kimsingi kulikuwa kuna mpango mkubwa sana ulikuwa ni kufanya kazi na Diamond.
Okay.
Sawa, lakini kulikuwa kuna phases. Na yeye mwenyewe ndiye alisema hivyo. Tutaanza na sema tutaanza na wadogo zako hao. Kwa hiyo mtu wa kwanza kwanza naye alikuwa ni Rich, wa pili alikuwa ni Rayvanny, wa tatu alikuwa ni Harmonize, alafu baadaye tufanye naye yeye mwenyewe.
Yeah.
Lakini hatukuweza kufika huko. Nadhani sio mada ya leo, si ndio? Sio mada ya leo. Lakini the thing was Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa kwanza wanapenda sana hip hop na amekuwa shabiki yangu kwa miaka mingi sana tangu 2010 huko. Na amekuwa anaamini sana kwamba niko na kitu special kwa namna fulani. Kwa hiyo alitamani kukitunza kile. Na yeye ni mtu ambaye amekuwa anachukia sana kuona sifanyi kazi ama sitoi nyimbo. You see. Kwa hiyo akaniambia, "Bro, najua watu wamechanganya changanya mambo mengi sana hapa, lakini bado nataka kuonesha ulimwengu na Watanzania kwamba you are the best, yani bado hip hop ina kitu fulani cha maana ambacho kinaweza kikapeleka kwa watu." So ndio ikatokea hiyo Mpe Habari. Ilikuwa ni moja kati ya initiative ya mmoja wa wadau wa muziki kutunza basi hip hop. Na kama unakumbuka kufanya kazi na mimi tu na lebo yake hiyo, kulikuwa kuna Chidi Benz pia alifanya na WCB, akafanya Young Killer pia.
Kila yeah.
So hiyo tuna appreciate kwa mchango huo, lakini pia tuna appreciate hii nyumba East Africa Media kwa ujumla, kwa sababu mpaka leo utamaduni bado uko hapa, bado tuko tunazungumza hapa. Kuna mahala pengine hatuthubutu kwenda. Mimi kuwa hapa kwa kweli nimetoka jasho na damu leo kufika hapa, lakini sema kwa heshima ya nyumba hii ni lazima nifike kwa namna yote, yani at any cost, kwa sababu it worth it. Yani ni thamani kubwa sana, ni heshima kubwa sana kuwa hapa, kwa sababu palituanzisha na tunaendelea mpaka leo. Kuna sehemu nyingine mtu unaona sasa kunaenda kafanya nini?
Si ndio?
Maana yake unatoka unatoa muda wako, huo muda ambao unakwenda kuongea kwenye interview, sikazi kuna kazi nyingine inabidi uwe unazifanya.
Yeah.
You see, lakini unaziacha, unaacha kwa ajili ya hicho kitu.
Yeah.
Sure.
Kuna thamani gani? Kwa hiyo mimi kuwa hapa maana ninathamini sana kazi ya nyumba hii.
For real.
Na kimsingi tunasema kitu kingine kwamba kuna cost. Fika hapo unatumia mafuta kiasi gani? Mimi naishi kijijini.
Kweli. Ni kweli.
You see.
Konga ndani.
Kwa hiyo ukijua mpaka nakuja kwenye interview manake nimekuheshimu na ninaheshimu sana hiki chombo.
Before sijatoka hapo kwa Diamond Platnumz hapo.
Yes.
Inasemekana kwamba Diamond baada ya kudeclare interest dhidi ya hip hop, yani ile kusema kwamba da ese hii ngoma haifi tuko hai, alisema kwamba mi nataka ni msaini WCB Stereo, nataka ni msaini WCB Young Killer. Chidi alikuwa anaonekana ni brother ambaye wanampush na mpaka leo inaonekana ni kama familia yao.
Yeah.
Ila inasemekana pia palitokea watu ndani wakasema, mzee, tunapotea tutachoma hela, ujue hii ngoma iendi, unataka ulete harakati ujue hapa, unatuletea harakati Mondi, vipi bwana mzee wangu, achana na hawa watu tutapoteza muda. Hiyo nalo likoje?
Sijui. Mimi mwenyewe nilisikia hiyo. Nilisikia tu hivyo hivyo. Sasa mimi ni mtu ambaye sio mtu wa kucomplain. Me, I don't complain. Kwa sababu cha msingi kama tumefika hadi hatua hiyo na unaona kuna kila sababu ya kufanya kazi na mimi, tutaongea business. Tusipoongea hiyo business haiwezi kuwa. Kwa hiyo kama kuna maneno yalikuwa ya namna hiyo, Inawezekana ni ya kweli ama sivyo, lakini Waswahili wanasema lisemwalo lipo, kama halipo laje.
Aje.
Inawezekana ni ukweli, na kama ni ukweli tunarudi pale pale kwamba kuna watu sijui hip hop imewakoseaga nini. Yani mwanangu, yani kurap ni kama dhambi fulani. Sijui shida ni nini. Lakini watakaa watamsifia Drake, watakaa wanasikiza nyimbo za Lil Wayne, watakaa wanasema Kendrick Lamar noma. Sasa sijui Kendrick anafanya nini na sisi sijui tunafanya nini. Yaani kwa hiyo unajua kuna watu unajua hawaelewekagi, unashinda kuelewa. Sema unaona ni matatizo. Na yenyewe unajua ni poor mental health. Changamoto kidogo ya kichwa. Kwa sababu haiwezekani kitu hicho hicho kinafanywa na watu wengine huko nje, tuko hii ndo yenyewe.
Mtu wa nje.
Kinafanywa na Bongo hapa. Kuna hapa haya tuseme basi wengine tuna rap Kiswahili. One the Incredible je. Na leo nawaambia mkasikize kuna wimbo na mkautazame YouTube unaitwa niseme Gotham au Gotham. Andika One the Incredible Gotham. Angalia hilo yai. Angalia hawa watoto kina Pablo, angalia watoto kina Max. Sasa nyie mnaamini bado Drake, yani labda Drake ama Kendrick ni mkali kuliko washikaji? Huo uchizi huo. Huo uchizi. Yaani shida kubwa sana kichwani.
Shida anayo nani? Shida wanayo au ipo kwenu nyinyi ambao ndo mlianza kuchonga barabara hiyo mwanzoni pale? Kuna sehemu kama mlimiss kutengeneza njia ya kuonyesha kwamba hiki kitu ni kizuri na kina thamani zaidi, kwa sababu yanayoendelea sasa hivi ni yale ambayo mlianzisha nyinyi.
Changamoto ziko upande zote. Shida ziko upande zote. Kwa upande wa wasanii wa hip hop kama nilivyosema, nilikiri pale mwanzoni, kuna sehemu tulilala. Tulikuwa tumeshategemea si inatokaga ya hapa inaenda redioni, hapa redioni kwenye ma TV na nini, afu si inaenda hivi shows zinakuja. Kumbe pengine ilibidi pengine tuwaze pengine kama Diamond kwamba hebu na sisi wakati fulani mtu na kituo chetu labda cha redio ama cha television, pengine tusingefika hapa. Lakini upande mwingine kuna watu ambao walikuwa wana wadau ambao walikuwa na nguvu sana, wengine ni wamiliki wa vituo mbalimbali vya hizi media house mbalimbali, walikuwa wanatumia radio zao, TV station zao kubania hip hop. You see. Kwa hiyo na yenyewe hiyo pia ilikuwa inaongeza athari na ile nguvu ile basi tena kupitia kaka yangu Madee, wimbo ulihiti ule. Unajua Madee ana wauni wake, yani ana
Ila hip hop
Hip hop
watu wake.
hailipi.
haiwezi.
Yeye mwenyewe anapenda hip hop. Sasa atafanyaje? Ilibidi aimbe sio kama yeye anasema, lakini ilikuwa ni concept kwamba kuna watu wanasema hip hop hailipi kwa sababu zile. You see. Lakini kimsingi ilikuwa shida. Na shida imekuwepo mpaka leo. Ukionekana unafanya hip hop unaonekana ni loser. Na kuna watu wengine, kitu kimoja, this is very funny, very funny. Kuna mtu siku moja, kuna mahali nimeenda tunafanya interview. Kuna mtu anasema, sasa mwanangu mzee wangu siku hizi uko vizuri na nini na nini, naona nini una push mandinga manini. Kuna mtu akasema, sasa unajua lakini kwa sababu unajua stereo ana michongo michongo yake mingi, unajua tofauti na muziki. Yani watu wanapambana bado kuonyesha kwamba msanii wa hip hop yani hawezi toboa, yani hawezi toboa, yani labda ametoboa kwenye mambo yake mengine.
Hawezi miliki ndinga kali.
Lakini ndio unacheka tu kwa sababu yes.
Lakini deep down ukweli wewe hip hop imekupa hela?
Hela. Hela ni kitu gani?
Mafanikio kwa maana ya kuweza
Oh, wow.
Kuendesha maisha yako na nini.
kununua baadhi ya vitu, kufanya rotation ya maisha yako kupitia muziki huo wa hip hop ambao umekuwa unaupambania way back.
Yeah. Okay, achievement kupitia hip hop. Hip hop imenipa hela. Sawa?
Ndio.
Nimepata hela. It doesn't matter ni kiasi gani.
Sure.
Unajua kuna mtu mwingine imempa milioni 100, mwingine imempa milioni 200, mwingine imempa milioni 10, mwingine 20, imenipa hela. Lakini mimi ni mtu tofauti kidogo. Cha msingi sana ambacho ninakiona hip hop cha maana ambacho imenipatia ni connection. Connection ambayo amini siamini kuna watu leo, kwa mfano sasa hivi nasoma, naendelea shule.
Okay.
Silipi, sitoi hela yangu mfukoni. Yaani watu wengine kabisa wanalipa. Unataka kusoma? Nimesikia unataka kusoma. Ada kiasi gani? Milioni 8. Poa, ina shida. Wewe tu. So kwangu mimi hiyo ni achievement kubwa, hip hop.
The reason hip hop.
Lakini pia kuna wakati nikwambie mimi wakati nilifanya interview za kazi mbili tofauti. Nikienda kwenye interview lazima nitakutana na HR ambaye ataniambia ni rap.
Urap. Yaani wewe urap wakati unaenda kufanya interview.
Yes. Yes, kwenye interview ya kazi.
Okay. Na ulikuwa una rap.
Na rap. Si nataka kazi.
Wewe mwenyewe mtu wa kazi.
Mwenyewe mtu wa kazi, nataka kazi.
Ili nifanye kazi. You see? Kwa naona kabisa kuna sehemu unaona kabisa hapa Stereo wa hip hop anambeba James, wanaenda. Kuna sehemu James anambeba Stereo, wanaenda.
Stereo.
Kwa hiyo kuna vitu vikubwa sana. Yaani kuna mambo makubwa hata leo hii ninavyozungumza na ninyi humu ndani. Nawaambia sijuti kufanya hip hop, sijuti kwa sababu hii hip hop ina watu fulani low profile, lakini wakubwa na wazito sana.
Si ndio?
Lakini ukikaa chini ukiangalia vizuri sana deep down unaona jamii ina uhitaji mkubwa sana wa hip hop.
Yes.
Na ndio maana hata mkialikwa kwenye show za wasanii wengine, lakini akitokea msanii wa hip hop mnaamsha kweli kweli.
Kabisa kabisa. Yes, very true.
Juzi kati Roma alisema yeye ni msanii ambaye anaamsha kwenye show balaa kuliko mtu mwingine yoyote. Sema nikimbisha akamkataa. Akasema kwamba huyu anaamsha vipi? Unakumbuka ile akasema anaamsha huyu bwana anatuchanganya tena, asiseme kabisa kwamba huyu anaamsha. Lakini pia nakumbuka hata Joe jana akasema Roma ana flow moja. When it comes kwenye kumzungumzia msanii mwingine wa hip hop, wasanii wa hip hop wengi waga wanamzungumzia Roma kwenye hizo engo tofauti tofauti. Ana flow moja, haamshi kwenye show. Why mnakuwa kama mnamweka Roma pembeni hivi?
Sijui kwa nini wao. Mimi siwezi kumuongelea mtu mwingine. Lakini pia kitu kingine hicho kwenye lile jambo tulilozungumza hapo awali kidogo, kuna hii dhana kwamba hip hop ni ugomvi. Hip hop ni masimango, masengenyo, watu watukanane, wagombane.
You see that?
Na pia maredio mengi yamechangia hapa. Yaani unaweza ukakuta Roma anagombanishwa na hizo business, Stereo anagombanishwa sijui na Roma, sijui huyu anagombanishwa na huyu, huyu na yule. Na amini usiamini, beef nyingi ambazo nimeziona zilikuwa zinakwenda zinakuwa personal kabisa.
Absolutely.
Watu unawaona hapo hawaongei. Na kuna sehemu nyingine kabisa unaona mtu anataka kufanya kitu, anaona kabisa da, hapa mwanangu, hapa da, hapa JR angetia verse hapa, da ingekuwa noma. Ila JR si ana shida naye. JR nadhani anamuelewa hapo. Maana amemkosa, amekosa hiyo chorus, amekosa hiyo verse. Yaani hakuna kitu kibaya, ugonjwa mbaya kwenye hip hop kama disunity. Ile hali ya kutokuwa na umoja. Na hapo ndipo ambapo watu wabaya walipigia hapo. Na siku zote watu wamekuwa hawataki tuwe wamoja, kwa sababu wanajua tukiwa wamoja tutafanya mambo makubwa sana.
Okay.
Hii game kuna watu walikuwa wameishika wakati fulani na hawakuwa wanataka kuipeleka kwa watu wengine. Sasa hawa watu hawa, na sio kulikuwa kuna mtu mmoja na watu wengine wachache sana ambao walikuwa kama accomplices tu. You see?
Ila mmoja alikuwa ndo champion.
Mmoja alikuwa ni champion ambao sasa yes ndo alikuwa anataka ku press button kwamba sasa hivi ni JR, sasa hivi hip hop weka huko, sasa hivi hip hop, lakini yule pale hata kama msanii tu mwepesi tu unaona anyway tuachane nayo tu, tutaongea mambo mengine offline.
Ni nani huyo?
Nitalaumiwa na watu kwa sababu watu watanilaumu kwa sababu
Anajikita na mambo gani yani? Shughuli zake anazozifanya.
Unataka kujua shughuli zake?
let me finish, you see. Kwa hiyo walikuwa wanasababisha kwanza hata makundi mengi kuvunjika. Watu wanaenda hivi hivi, maana wanaachana ili waweze kuwatawala. Divide and rule. You see. Kwa hiyo ndio maana kila siku nawaambia beef sio na ninyi humu ndani hiyo awaye yoyote, tusipromote beef kwa sababu zinarudisha nyuma. Yaani tumeshachelewa. Sasa hivi tunatakiwa mimi niongee na Lunya, sijui Lunya aongee na Nikki Mbishi, Rapture aongee na Disaster, sijui nini, tutafute namna kwa pamoja, kwa sababu ni big heads. Tukikaa chini kwa pamoja tutaona tumekwama wapi na tuweke mikakati gani tusogee. Mimi ni mtu ambaye naamini inawezekana.